Ukipita mitandaoni, kinachoendelea ama kitu ambacho kimeshika hatamu ni kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Esperance de Tunis, kwa maana Libasse Gueye, winga mpya wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kuonekana amevaa shanga. Sasa wengi wanajiuliza imekuwaje kwa mtoto wa kiume kuvaa kitu kama hicho? Kwetu sisi tamaduni zetu tunajua huo ni urembo ambao unavaliwa na wanawake, lakini kwa nini yeye amevaa? Sasa hapa nipo na sababu lukuki kwa nini mchezaji huyo amevaa urembo huo, ingawaje pia anasema kwamba shanga husaidia usipate majeraha. Kivipi na kwa namna gani? Sasa twende sambamba uweze kufahamu. Kwa Afrika Magharibi ikiwemo Senegal, Mali, Ghana, Nigeria na kadhalika, shanga za kiunoni si kwa ajili ya wanawake tu kama ilivyo imani ya wengi Tanzania. Kwa wanaume wa Afrika Magharibi, shanga zinaweza kuvaliwa kwa sababu maalum hizi zifuatazo. Sababu kuu ni utamaduni na mila. Kwa makabila fulani, shanga ni ishara ya ulinzi wa kiroho, bahati au nguvu ya asili. Wengine hupewa tangu utotoni kama sehemu ya mila za kifamilia, imani za jadi na kadhalika. Wanaume wengi huvaa kama hilizi, huamini hulinda dhidi ya mikosi, majeraha na hasad ama husda za binadamu. Pia hata golikipa wa Yanga Djigui Diarra ameshawahi kuonekana kuvaa shanga kiunoni ila haikuwa mada kubwa, na kama ni mfuatiliaji wa mechi nyingi za Afrika utakuwa shahidi, ni mara nyingi wachezaji huonekana wamezivaa na wala watu hawashangai. Nukuu ya leo ni kwamba Young Africans, hongereni sana kwa kutumia fursa ya shanga kuzima tukio la kichapo cha goli 2-0, na kweli mmefanikiwa. Hii ya chini imetoka kwa shabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Yeye anasema kwamba Young Africans baada ya kupoteza goli 2 wamezima kile kichapo kwa kuja na ishu ya shanga, lakini pia imesaidia hata kwenu nyie mashabiki wa Simba, kwa sababu tulitarajia kuona nyie mkichekwa na ukija ule usemi wa kugawa utamu na kadhalika, kama vile ambavyo amesema semaji la Simba, ukifungwa mechi tatu basi unakuwa umegawa utamu. Kwa hiyo hayo yote yamezimwa na kile ambacho kimevaliwa na Libasse Gueye. Lakini hiyo ni kuhusiana na shanga, lakini kuna ile ambavyo mnaita vikuku huwa vinavaliwa mguuni. Wachezaji wa taifa la Argentina wamekuwa wakifanya hivyo. Enzo Fernandez, Lionel Messi, Emi Martinez na baadhi ya wachezaji wengine kama Rodrigo de Paul nao walionekana akiwa wamevalia vikuku kwenye miguu yao nje ya soksi hizo ni nyeusi. Kwa hiyo ni mila na tamaduni ambazo zipo kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo wale ambao mlikuwa mnajiuliza, hilo ndio jibu sahihi. Pengine labda wewe unao comment hapo chini, labda angeivaa vizuri isionekane ama vipi? Basi dondosha komenti zako hapo chini. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, bye bye.